Hi guys, welcome to Mama Jimmy YouTube channel. If you are new here, karibuni sana, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo iko sister yangu mwenye ananifuata na mama yangu, nataka tuwapigie simu tusikie wanaongeaje. Nimewamiss sana. Nimewamiss sana sana kabisa, lakini najua wako wazima. Nilikuwa nimepiga, unajua nimemute, niliwapigia tu, lakini niliwaambia tutaongea leo. Imekuwa late lakini acha nipige. Sawa. Lili, mambo?
Poa sana.
Mko poa?
Niko poa, unaendeleaje huko?
Sisi tuko poa, labda nyinyi.
Hata pia sisi huku tunaendelea vizuri, kila mtu ni mzima, tunashukuru Mungu.
Mnatushindia nini huko?
Huku ni mvua imeanza kiasi kiasi, watu wanalima, tunataka sasa tuingie shamba tupande.
Mtaka muingie shamba?
Unajua bidii muhimu.
Acha ni mute kidogo tu.
Kweli.
Saa hii baridi iliisha. Tuko tu sawa.
Sasa hakuna snow.
Saa hii snow hakuna. Tuko tu sawa. Snow hakuna.
At least Mungu ni mwema sasa.
Niambieko moja mbili ya huko. Nimekumisi Lili kweli.
Kwambia hata mimi nimekumisi mbaya, lakini najikaza tu kuzoea tu maisha. Unajua bila wewe ni ngumu, yani nilikuwa nimekuzoea. Nilikuwa nimekuzoea, tunatembea na wewe.
Siku moja Mungu akipenda tutakutana, tunakuambia sijui.
Lakini Mungu asaidie tu hiyo siku ikifika, sijui nitafurahi aje.
Na mimi vile nilikuwa nakaa pamoja, napiga story, kweli. Sijui kama siku itakuwa hivyo kweli.
Unanitia moyo.
Alafu natiana moyo, tunaongea, tunaweza ongea sijui hours ngapi kweli. Na unajua hizo na ilikuwa mzuri.
Alafu tena unaniacha unapanda ndege.
Si ndio? Alafu na miss vile ulikuwa unakaa na watoto, saa zingine tukienda mahali tukikuachia. Jimmy, kwanza Jimmy anakumiss.
Kweli nikiwapikia ugali na sosi.
Jimmy anakumiss kweli, wanaongeanga kweli, yani saa zingine we.
Hata mimi saa zingine na miss tu venye nilikuwa nakaa nao kweli. Hey, yaani
Na miss sana. Anaongeanga hata kwanza jana ndio ilikuwa, unajua sijakuanga nafikiria huko sana nini kuwaza ni kumiss sana, lakini jana nilikuwa nikiwaza tu we, nasikia vibaya.
na miss tu hizo memory. Nasikia vibaya, lakini Mungu asaidie tu.
Siku moja tutakutana tu, bora tukiwa wazima ni mzuri.
Lakini tutakaa hivyo sana pamoja kama kitambo kweli. Utakuwa unakuja tu kwa wakati alafu tena unarudi.
Biashara inaendeleaje lakini?
Kwa period. Biashara nimeendelea na vizuri, Mungu anaendelea kama wateja wanakuja, Mungu anaendelea kuinua yani.
Hiyo ni mzuri. Endelea kujikaza mama, hiyo ni mzuri.
Unajua mtu unaanzianga chini, yani from low to high, huwezi anzia tu ati juu.
Najua hiyo kweli ni ngumu.
Lazima mtu uanzie chini ukisonga ukisonga.
Kabisa.
Yani make step.
Kweli hiyo ni ukweli kabisa. Si tuko tumejikaza tu watoto.
Nashukuru Mungu.
Unajua kuna watoto wa dadangu wenye dadangu alikufa last year. Sasa namuuliza juu ya watoto juu nawapenda na watoto nakuanga nao karibu. Sasa nitamuuliza juu ya hao, mamangu ndiye anakaanga nao anashughulikia sana. Hivi Delsha mwanaendeleaje?
Wako poa wote. Kila saa tu wakisikia tu sauti pengine.
Shandeli wote.
Wao watoto wote.
Wako poa lakini ni wanne.
Kila saa wakisikia tu sauti yako, yani pengine unaongea na simu, wanakuja mbio. Wanataka waongee na wewe.
Wanajua kweli.
Saa zingine naona sasa
Kweli inafaa tu wakifunga shule jaribu siku moja niongee nao.
akiwa nasikia mbaya, nawaambia sasa najua mimi nataka kuongea na wewe, hao wanataka na najua wakitaka ni more hours tu yani.
Huwa tunaongea nao muda. Ukiwapea huwa tunaongea nao muda. Hawataki nao kuacha huyu na mimi na mimi na mimi.
Sana sasa na mimi sasa hiyo ndio inanifanya mpaka mimi na sasa yenye wanataka kusema nasema tu semeni tuambie auntie.
Mambo ati Mungu akulinde nini bye hivyo.
Wananiambianga hivyo kweli, ati auntie tunakupenda, Mungu akulinda auntie, tunakuombeanga sana. Kweli wanafurahi.
Alafu ati wanashukuru kwa kila kitu yenye unawafanyia.
Kweli nawamiss. Sasa nafikiri utapea mama nimsalimie, najua ako hapo sana.
Alafu kila siku hawa watoto wanasema tu ati utakuja siku gani? Ati wanakumiss.
Wananiulizanga kweli, siku moja tu asijali, waambie siku moja nitakuja tu asijali. Mungu akipenda.
Kwanza Shantelu huwa analalamika kila siku, anasema ati kila siku akiongea na Auntie Judy, Auntie Judy anasema ati siku moja tu Mungu akipenda, ati asemingi tu atakuja, ati anasemanga tu Mungu akipenda.
Sasa hataki niseme Mungu akipenda. Juu unajua kawaida ukisema Mungu akipenda hiyo unajua tu haijulikani.
Yaani ni hivyo.
Yaani ni kama mapenzi ya Mungu tu, ikifanyika tutakuja. Sipofanyika hatuwezi. Sasa nataka tu niseme nitakuja kesho.
Basi.
Nitakuja, wasijali. So wanajua tu niko nitakuja. Siku moja nitakuja, hata siku moja tutatembea huko na Jimmy na Cindy anajua, lakini watakuwa kwa kubwa. Saa hiyo ni kawaida tu tutakuja na yeye.
Na naombea Mungu sana asaidie. Ndio. Acha mama yako aka hapa hivi anataka aongee na msichana yake.
Asalimie, najua uko na mama hapo. Halo, halo mwana wefu.
Mwana wefu endelea orie.
Uliwo balamu mbole nao.
Khuliwo kabisa khuendelea bulayi mama khumisa.
Hata sisi humisanga kwanza mbole obetsa rafiki wange wa karibu ndala khupile kwanza kama sijakupigia kweli ilikuanga maneno.
Yani misanga isaindie taifurahi ya machozi tu kukutana na wewe tukiongea
Si unakumbuka yani ukiwa yani simu hata sijui nakupigia mara ngapi kwa siku. Kila wakati, kila wakati kuongea na wewe. Bana
pale noshili mwananchi
piga story tunacheka.
endelea kuwasiliana sa
Na mama.
mwana mwendelea murieyo.
Sisi tuko poa sana, tunaendelea vizuri kabisa, watoto ni wazima, tuko sawa, tunashukuru Mungu. Baridi imekuwa ile mbaya, lakini tulikuwa sawa tu.
Hata mimi asante, hata sisi tunashukuru Mungu kusikia hiyo sauti, wajukuu wangu wakiwa wazima, wewe ukiwa wazima, pamoja na kijana yangu. Nashukuru Mungu na naendelea kumuombea
Wako sawa kabisa. Hiyo ni mzuri.
Mungu amlinde na amupiganie.
Mi najua wewe, najua wewe unatuombeanga sana. Wewe unaombanga mama, najua tu.
Hata leo nilikuwa nikimuuliza Mungu mpaka hata ukiona sauti inakuwa tofauti hivi, nilikuwa naambia mtu Mungu kuhusu Mungu amlinde Baba Jimmy ameenda huduma, Mungu awalinde
Yeye anaombanga. Najua wewe unatuombeanga sana.
na aendelee
Yeye anaombanga. Sisi tuko poa. Sisi tuko poa.
aendelee kumupa afya na kufungua mipaka zenyu.
Hiyo iko sawa kabisa, asante.
Sisi tuko wazima, tuko mimi niko najiandaandaa niende nyumbani kidogo, niende nimwake hata kwa shamba kwa miwa mbolea
Oh, Western. So unajua wako na shamba Western, so huko huwa wanapanda, wanaishi sasa wanaishi ni huku nini Kakamega, lakini nini kuna Western shamba iko huko kando, wanapanda miwa, sasa wanaenda kuweka mbolea.
na, Western.
Nafikiri miwa wamepanda alafu sasa saa hivi vile Lilia yuko akusaidia akienda kwa duka, ama utafunga tu duka alafu uende.
Tuka atakuwa anashughulika tu ause maziwa asubuhi na watu wenye watakuwa kidogo, na alafu afunge, atengeneze breakfast, alafu ashughulike na kazi kidogo na aende huko kwa kazi yake huko juu.
Alafu afunge tu. Oh, yeye unajua naye ako na kazi yake.
Sasa hii lakini sasa ni kama siku mbili tu nitakuwa nimefika, itabidi vitu ya kuharibika tutaweka ndani,
Najua. Si itabidi hata kama ni makangu.
tutaweka ile vitu
Kweli na miss. Kwanza na miss baba yake na Jimmy wakikaa ndani ya duka, Jimmy akimtembelea anajificha tu ndani. Wanapiga story kama watu wakubwa wakicheka, wakikimbizana nini. Kweli na missingi hiyo sana.
na
Alafu unaona vile wanawekanga na baba, mnakaa kwa uwanja ndani, alafu mnaanza story. Mnaanza story nao. Mnapiga story. Kama watu wakubwa tu. Unajua Jimmy hata siku hizi ya BF kama mkubwa vile alikuwa na BF kama kitambo.
Oh,
Siku hizi yako tu sasa amekuwa tu.
amekuwa mtoto huko.
Unajua huko alikuwa na act tu mkubwa. Unapata hata unakumbuka hata hakukuwa anataka kucheza na watoto, alitaka tu kukaa na watu wakubwa kama si Willy, labda aende na kukaa, aende kwa duka kukaa mpeko kangumu.
Sasa tuna misingi. Sasa na tena tuna misi hiyo mbio ya kuka, hiyo mbio ya kuka. Sinzi akiniambia kuku, utaona mbio ya kuka. Ati kuka, kujaona mbio yako, kujaona mbio yako.
Nakumbuka. Ati ya Jimmy ni ya kuhu ama ya timbia ya Jimmy ni ya kuhu. India.
Jimmy akiwa na mbwani anasema ati mimi nimekuwa tu wa mwisho. Nimeshinda tu wote mpaka nikakuwa wa mwisho.
Na misi tukitwa na misi sana ni vile mlikuwa mnakaa nao kwanza baba naye kwa duka. Unapata
Na misingi kweli na misingi hawa watoto uchu. Hata wakuja jikoni tu wasema kuku tumekuja kunywako chai yako.
hakuna. Alafu chai ya kuhu ilikuanga tamu. Unapata yetu tulipika hawakunywi, alafu ya kuhu ilikuanga tamu.
Ya kuku ya watu wengi inakuwa tamu.
Ya kuhu ni tamu lakini ya yetu ni mbaya.
Nashukuru Mungu mtoto wangu, tukiwa na uzima tu ndio kitu ya maana.
Uzima ndio kitu ya maana kweli.
Kitu tu ya maana ni uzima. Na tena tukiongea hivi kila mtu anasikia sauti ya mwingine, tunamshukuru Yesu.
Tunamshukuru kabisa, tunafurahi.
Kwa sababu tuna wenye wametamani tu waongee vile tunaongea hivi na wajaweza.
Na wawezi kabisa.
Hawezi.
Kweli.
Lakini kwa Mungu ametujalia, ametupa uzima, neema yake tu inatosha.
Kabisa. Kabisa.
Wacha tu tungoje wakati wa Mungu.
Ikifika itafika tu na tukuje.
Itafika wakati wa Mungu. Sababu tukipanga na akili zetu hatuwezi.
Hatuwezi kabisa.
Hatuwezi. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu hata tunajua tunaendelea kuomba hivi.
Mungu atatenda.
Wakirudi najua mtakuja wote.
Yeah, Mungu akitenda tu tutakuja. Mtaona tu nimefika tena nimewatembelea.
Tutakuwa tunapeperusha bendera yake Yesu, tunasema inapepea sasa.
Mimi niko nang'ang'ana kupunguza mwili saa hii. Na wewe ni kama mama ulisema tu ati ukienda huko utanona, ni kama ulikuwa unaweka tu mdomo ninone.
Lakini hata unanionako siku ingine, siku ingine unapunguza. Baki na
Nakula mara moja kwa siku. Hizi masaa zingine nakula tu matunda na kukunywa
azina zile mara moja hivyo senyala ta. Senyala kuimasa mpaka ndima mubiri kwange ta. Kwanza ichai ndasao itamosi mpaka iwe.
Mama. Nashon alikuwa anachekanga ati sasa huyu ni ndugu yangu alikuwa anachekanga ati mikate sitaua watu. Baba akifanya St. Joseph ati mikate sitaua watu. Ati anachukua mkate mbovu sa mkate muhongo nora avocado inambo noanza kuluma.
Omanye kilya kiesanga sibalitsingi bateta slice ta.
Muhongo sa mwene ni mkate fulu wa mwenyewe na
Kilifu. Onyala waramo kakari noramo pakati.
It showed my eyes.
Mbo hii mtu atamaliza tu ini ya mtu.
ya alikuwa anasemanga kweli. Lakini mama kweli hiyo. Jimmy amefurahi. Jimmy ni kuku. Ni kuku unafurahi.
Mimi nimeteseka miaka mingi sasa chakula kama iko ni kukula.
Kuja usalimie kuku mwambie mambo. Jimmy kuja baba. Uongee hi. Pupu. Ambia kuku mambo.
Mambo.
Poa poa kuku, naendeleaje huko?
Pa.
Ninakumisi kuku.
Nakumisi sana, twende tukaeka hapo kwa duka tupike story, hata unipikieko story. Na tena kuhu tuliniambia utakuja na airplane ukuje unichukue.
Ati utakuja na aeroplane chukue kuku. Siku.
No?
Cynthia, mambo kuku, uliniambia utakuja kunichukua na gari.
What?
Jimmy akinishukisha tu, nikishuka kwa airplane unakuja na gari na unaniweka, tunaenda shu. Utakuja siku gani kunichukua?
Leave that in there.
Ati utakuja siku gani?
Jimmy na Cynthia na wamisi na misi kuku yangu na wamisi, mtakuja kuniona na muliletea kuka jacket.
Hata sisi.
Jimmy uletea kuka jacket peke yake,
Jimmy atuletea kuka.
mimi hukuninunulia.
Kwa nini hamkuletea kuku vitu? Kuja umwambie utamletea nini? Jimmy kuja uambie kuku utamletea nini? Sinde kuja.
Omuporio ikhongo uwulira wa sauti yao nyanga ino ibere Jumapili indayi, Jumapili ya baraka,
Tunaweza chukua sticker.
Jumapili ya amani, ya furaha.
Hata mimi nimefurahi kuongea na nyinyi sana. Nyasaye abalinde. Asante.
Hata leo